Nakushukuru asubuhi njema. Ni asante Baba kwa vile umekuwa nasi. Wakati mwingine umefika tusikie neno lako na kuomba unitumie tu Baba yetu wa mbinguni kama chombo, na ndio unene na watu wako ukinitumia. Twakuomba utusaidie, uchukue ushukani kuanzia wakati huu Baba yetu wa mbinguni, na ndio unene na watu wako. Tena twaomba kwa jina la Yesu Kristo, twaomba na kuamini. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni yale yale, Rona Nyambura wa Munyinyi, na nimeokoka. Jioni hii njema, asubuhi hii njema, Yesu ni Bwana maishani mwangu, na namshukuru sana kwa mahali amenitoa, mahali amenifikisha, na najua hata yale yote yako mbele atanisaidia hata kumaliza vyema. Nashukuru mchungaji hata kwa kunikubali kusimama mbele yenu, na pia ushers mliona ni vyema nisimame mbele yenu wakati huu hii service ya asubuhi, nipeane neno. Ni asanti. Sade hatukusoma hapa kama cluster, tulikuwa tumeenda Kiriaini tukasoma church ingine inaitwa St. Paul's Church Kahuro, na walitupatia salamu tumsalimie. Mmezipokea? Asanteni sana. Tumesomewa masomo na yote ni kama yote inaandamana, inafanana, na hasa leo nataka tufikirie sana kuhusu hekma, kama vile tumesomea katika Proverbs, hata katika Psalm ile tumesoma, Daudi amenena akaomba Mungu ampe hekima sababu anafuatilia amri zake. Na pengine akinena hiyo alikuwa anajua ya kwamba pengine, I hope ni alikuwa ameandika hiyo Psalm, kwa sababu alikuwa mfalme, alikuwa anajua ni mambo mengi atabeba, ni mambo mengi atakutana nayo, na kwa hivyo akakumbuka. Na tunajua ya kwamba alikuwa mmoja wa wale walikuwa wanafuatilia sana na wanajuana na Bwana sana na Mungu sana. Kwa hivyo hata wakati huu hakuwa anataka kuachilia, na ndio akaomba Mungu. Hiyo verse 66, hapo tulikuwa tunasoma 65, from 65 there to 82, 65 to 72. Verse 66 ndio akanena akasema ya kwamba Mungu ampe hekima. Nafikiri akiomba hiyo alikuwa anaomba ndio ajue vile ataongoza wana wa Israeli, sababu haikukuwa rahisi. Lakini sitaki kuguza hiyo sana. Ile nataka kuongea kuhusu ni Methali. Methali mlango wa 3, hiyo tumesomewa hapa vizuri sana, kuanzia mstari wa 13. Hapo ndio nita base ile nataka kuongea asubuhi hii njema. Najua mimi sio msomi sana wa Zaburi, lakini zile masomo imekuwa huu mwezi wote ilikuwa inatoka katika Zaburi. Na kwa hivyo hata wakati nilisoma hapa nikaona kweli hii ni kitu ya muhimu maishani mwetu, na hakuna mtu hangependa kuwa na hekima. Na vile niliona vile hii imeandikwa hii chapter 3 kuanzia mstari wa 13, 14 na 15 na 15 hivyo. Ni value. Value ni nini na Kiswahili? Dhamana ya hekima. Na ukisoma hizi verses 3 unaona ni iko juu sana. Na sijui kama ya kwamba tunaweza hata kuifikia. Ni Mungu tu anaweza kutusaidia. Na pia ya kwamba ni kitu ya bei kali, acha niseme ni ya bei, kama ya bei kali hata haiwezi nunulika. Hatuwezi ifikia, hatuwezi tukainunua, lakini tunatakiwa tuwe na hekima.
Sababu tunaambiwa kwamba mtu ule ako na hekima, ati heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Sababu gani? Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Sisi sote tunajua fedha. Sisi zote ni wanabiashara. Sisi zote tunapenda hata pesa, si ni mzuri? Na tunaambiwa ya kwamba hekima ni ya maana kuliko hata hiyo fedha. Ni ya maana kuliko fedha. Na pia hapa ikafuatilia ikasema ni ya maana kuliko hata dhahabu. Value ya dhahabu na fedha iko aje? Siko juu sana. Na tunaona hii maduka hata town, nikienda wakati mwingine nikipitia Biashara Street, hapo kuna tuduka tuwili wanauza hizo mafedha, gold rings na za dhahabu na nini. Hizo maduka naona zinagadiwa karibu na watu, at least watu wawili. Mlango nje imefungwa, kuna guard hapa ndani, naye amefungiwa hapo katikati, kuna mlango mwingine hapo, mwingine ako hapo ndani na imefungwa. Na ni kaduka kadogo. Lakini zile vitu ziko hapo za fedha, za dhahabu, zote ni za maana sana na ni za bei kali sana. Kwa hivyo kuna walinzi wawili na kuna alarms na kuna hata hii kamera siku hizi zinawekwa. Kwa hivyo ni kitu ya maana sana, lakini tunaambiwa hekima ni more valuable. Ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ ya goro mũno. Hatuwezi hata, haiwezi nunulika, sio kama dhahabu, sio kama nini. Na naona wakati mwingine watu wa Western, kuna watu wa Western wakati mwingine naona kuna mahali wanaenda kuchibua hizo vitu. Naona wanachibua mchanga, mtu anabeba na gunia mchanga mingi, anabeba, alafu anaenda anakaa chini mahali anaanza kuosha. Anaanza kuosha, amebeba nusu gunia ya mchanga. Lakini nako ametoka na ameitoa na kule chini. Amekuja anaosha, anaosha, anaosha na atapata nini? Hata haiwezi jaa kijiko ya chai ile atapata. Na hiyo kwake ni ya maana sana. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie kama vile Daudi aliomba. Mungu atupatie hekima. Sababu tukipata hekima tutapata kila kitu maishani mwetu. Alafu anasema ya kwamba iko na thamani kuliko marijani. Marijani, jewels, I think nafikiri ni jewels, eh? Wala vyote uvitaminavyo havilingani naye. Huwezi linganisha hekima na kitu chochote hapa ulimwenguni. Kwa hivyo tuombe Mungu. Tuombe Mungu atusaidie. Hii ni value, hii ni dhamana. Vile iko juu tunaambiwa. Na hii ndio Daudi alikuwa anaomba, sababu alikuwa anajua akipewa hiyo, hii mambo ingine yote itafuatilia, atapewa. Alafu hapa kuanzia hapa chini pia inatuambia sisi vile tunaweza faidika tukiwa watu wako na heshima, na hekima. Anasema ya kwamba hapa 16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ukiwa na hekima utakuwa na maisha marefu, utakuwa na maisha mazuri ukiwa na hekima. Hiyo ndio Biblia yangu inaniambia. Utapewa heshima na watu. Na tukiangazia hii, tukumbuke First Kings, nafikiri ni chapter, I don't know whether sifikiri kama First Kings chapter 3, Wafalme wa Kwanza 3. Hapa utapata mambo ya Solomon. Nafikiri huyu mtu alikuwa na wisdom sana hata kabla apate hiyo, na sababu wakati aliuzwa na Mungu, umekuwa mfalme, unataka nini? Pengine ingekuwa ni mimi ningesema nataka nyumba mzuri kama State House, nataka ndege kama zile, nataka nini, au nataka hadhi kubwa, nataka my estate. Lakini hakusema hivyo.
Alisema anataka hekima ndio aweze kutawala, asanti, aweze kutawala wana wa Israeli na ile njia inafaa. Na wakati alipewa hiyo hekima, kila kitu ilimfuata. Alikuwa mfalme mzuri sana, alikuwa mfalme tajiri sana, alikuwa mfalme watu wanakuja tu kusikia, kumsikiza. Hata tulisikia kuna mama alikuwa ametoka hapa Afrika, Ethiopia, Queen of Sheba, alienda kumtembelea na akashangaa hata vile chakula inawekwa juu ya meza, vile wafanyikazi wake wanafanya, sababu alikuwa na hekima. Alikuwa anajua nikiitisha hiyo hekima, hii mambo ingine yote Mungu atanisaidia. Na sisi maishani mwetu tunaomba Mungu atusaidie kwa na nini? Tuombe hekima pia. Sababu tukipata hekima kila kitu itafuatilia. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Njia zake ni za kupendeza na mapito yake ni ya amani. Yeye ni mtu wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hii maisha tunaishi, tunapatana na misukashuko mingi, mambo inakuwa mingi. Tukiangalia kama manyumbani kwetu, nikiuliza kila mmoja wenu, kuna mtu atuko na mashida yake huko. Tuko na shida na watoto wetu. Tuna wengine wanavuta hii madawa ya kulevya, pombe, wameingilia mambo ingine, mambo baya. Tukiangalia kazini kwetu kuna mashida. Hata kupata contract siku hizi ni shida. Mabiashara imefungwa. Tukiangalia nchi yetu ile mambo iko politically, mambo ya politics, tunaona vile kuko. Lakini tuombee hata wakuu wetu, wale wanatuongoza, viongozi wetu. Mungu awasaidie, awape hekima. Kwa hivyo tunahitaji hekima kwetu manyumbani, tunahitaji hekima kazini kwetu, tunahitaji hekima kila mahali maishani mwetu. Na hata kama viongozi wetu wakiomba Mungu awasaidie, wale watu wananyenyekea wanarudi kwa Mungu, hii nchi haitakuwa vile iko. Hii nchi itachange, itabadilika. Kwa hivyo hata sisi kila mmoja wetu vile tuko hapa tumekaa, hakuna mtu hahitaji hekima. Sababu utapata maisha marefu, utapata maisha marefu, watu watakuheshimu na mambo yako itakuja vizuri. Na hiyo ni kuomba Mungu, sababu hii mambo yote haitawezekana unless tujifiche katika huo mwamba, tujifiche katika Kristo. Atuokoe, atulinde, na ndio tuwe tunakaa vile yeye anataka tukae. Atusaidie hata kama Daudi. Daudi alikuwa anajua nitakimbilia wapi, na wewe ndio kimbilio langu. Jambo dogo ikifanyika yake alikuwa anakibiria Mungu. Na ndio alikuwa anaomba hii ombi confidence. Unipe hekima na ndio niweze kuongoza hawa watu wako. Na Solomon pia ndio alisema anataka, hataki kitu kingine, anataka tu hekima ndio aweze kuongoza wana wa Israeli. Na sisi ikiwa hao watu walifanyiwa hivyo na Mungu, na Mungu akawasaidia na akasimama na wao, na ndio tunasoma kuhusu wao siku ya leo. Na sisi je, tukiomba Mungu atusaidie? Sababu tukiomba Mungu kile tunamuomba, yeye ni Mungu mwema, anatusaidia, anatupee, na tutaendelea kuisha maisha mazuri katika Kristo. Wacha nitaje kidogo hii somo tulisoma tena ya Matthew, dakika kidogo, dakika chache tu. Katika Mathayo huo mstari wa mlango wa 9 kuanzia hapo 9.
Sababu kila mmoja wetu ni kuitwa, tumeitwa. Na kama vile hapa tumesema ni vile Mathayo aliitwa. Mahali alikuwa anakaa hapo 10 akaondoka hapo mstari wa 10 hapo. Okay, kuanzia 9. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata. Sababu alikuwa ameketi, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja kuketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Hapa ni wakati alipoita Mathayo. Na tunajua kwamba alikuwa mmoja ya wale watu walikuwa wanachukua ushuru, watosha ushuru, tax collectors. Na hata hapa sidhani kama tunapenda sana hawa watu. Kwa sasa kila mtu analia mambo ya tax, mambo ya ushuru, kila kitu, vitu zimepanda kwa maduka, mishahara imekatwa na mambo. Hata wakati huo kulikuwa hivyo. Na Biblia inanifurahisha sababu yale mambo yalikuwa wakati huo, hata sasa iko. Kwa hivyo haijaanza sasa, hata wakati huu iko. Na wakati alimuita akamwambia mfuate, akamfuata na wakaenda kwake nyumbani. Lakini kulikuwa na watu wa Farisayo na watu wengine walikuwa wanafikiri ati wao ndio wazuri. Wao wanafuata amri, wanafuata commandments, amri za Musa, hizo ndio walikuwa wanafikiri wanafuata, na ni wazuri, walikuwa wanajua wenyewe ni wazuri. Na kwa hivyo walikuwa wanaangalia mtu na jicho ingine, wanaangalia huyu atafanya nini. Kwa hivyo akikosa kidogo kutenda kulingana na vile wanajua, huo mtu alikuwa mwenye dhambi. Na ndio alikuwa anauliza kwa nini Yesu anaenda kukula na huyu mtu anaenda kukula na watu wenye dhambi. Alikuwa anajiuliza wenye dhambi hapo walikuwa wa gani, na wao walikuwa wanafanya ni watu wa aina gani? Mwito, kuitwa. Na nilikuwa nafikiri na nilikuwa nawaza, sababu kila mtu akiitwa kuna ila kitu alikuwa anakuwa anafanya. Hata nikiwaza hii mambo ya hii maneno ya siku ya leo, nikafikiria mambo ya ushering ilikuwa ilitoka wapi? Sababu tulikuwa tunafanyaje bereni ushering ingie, tulikuwa tunafanya nini? Sababu walikuja, Mungu akawaita, wakaita kila mmoja wenu, wakakuja, wakafit in vizuri, wakablend na mambo ikaendelea vizuri sana. Kuitwa na ile kazi tumepewa tunaifanya namna gani? Na pia tukiitwa tujue ya kwamba kuna mafarisayo. Kuna wengine wanatuangalia na nasema sasa huyu anafanya nini? Sasa huyu anaambia watu nini? Kuna watu kama hao. Kama hao walikuwa wanaangalia wanauliza, huyu Yesu na anakula na wale wenye dhambi, kwani yeye ni mtu wa aina gani? Na wakati Yesu alisikia vile walikuwa wananena, akawaambia ya kwamba yeye naye aliposikia 12, naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Wakati Yesu alisikia, wenyewe walikuwa wanafikiri wenyewe ni wazuri, hawana shida, hawana nini. Lakini akawaambia, mimi sikukuja sababu ya wale watu wazuri, nilikuja kuokoa wale wenye dhambi. Na ndio aliita Mathayo, ule watu walikuwa wanafikiri ni mbaya, hata Yesu hawezi ongea na yeye, na huyo ndio alimchukua na akakuwa moja ya wanafunzi wake. Na ndio tunasoma hii kitabu Mathayo mtakatifu siku ya leo. Aliitwa, walikuwa nafikiri ni mbaya, ni mwenye dhambi, na ndio tunasoma historia yake siku ya leo. Kwa hivyo Kwa hii safari yetu ya maisha ya Ukristo, tutakutana na mambo mengi, lakini tusikae hivyo tu. Tujue ya kwamba Yesu alikuja kutuokoa. Yesu alikuja, vile amesema hapa, kwa wale wagonjwa. Watu wagonjwa hawaendi hospitali, lakini wale wagonjwa wanaenda hospitali kutibiwa. Yeye hakukuja kwa wale wazuri, amekuja ndio aende apate, atoe wale wamepotea, awarudishe kwa upendo wake, sababu yeye ni Mungu mwenye mapenzi mingi. Yeye anatupenda, yeye anatujali, yeye anatufikiria. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie. Na sababu tumeitwa kama ushers, kuna sijui nani alikuwa ameandika jana that you serve with excellence. Na sio leo tu, na sio siku ya leo tu. Jose, serve with excellence. Ukipiga hiyo kinanda, Waroi ukiserve hapa, vile naona unaenda hapa, Na ushers wale wako, we serve with excellence because we are serving a mighty God. Sababu amekuita. Aliacha wengine. Hii church iko na watu wangapi? Wengi. Nyinyi mko wangapi? Just a small fraction. Lakini alimuita. Na mmebadilisha, kusema kweli mmebadilisha hii kanisa. Kwa vile mnaonyesha watu utakaa hapa, vile mambo inaenda, tukikuja vestry mko huko asubuhi tunakuta mnaomba pale, mnaombea ibada zote na mambo inabadilika. Si huo ni Mungu? Kwa hivyo tuendelee na tushikilie. Hata sio as a group, wewe umeitwa kivyako, kila mtu kivyake. Kwa hivyo ni kusimama kuomba Mungu atusaidie, ile ametuitia, tumeitika mwito, kwa hivyo atusaidie na atushikilie. Kama vile aliita Mathayo, akaenda kwake akakula, akamuokoa na akaanza na akakuwa mfuasi wake. Kwa hivyo Mungu atusaidie kujuana na Mungu, kutembea na Mungu na kumfanyia kazi. Lakini hayo yote itawezekana tukiwa tuko pamoja na yeye hivi hivi kama vile Daudi alikuwa na yeye. Na tukiomba, tunaomba Mungu atusaidie, tupe hekima. Tutakuwa na maisha marefu, tutakuwa matajiri, tutapewa heshima na tutaona vile Mungu atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba kwa neno lako. Tunakushukuru. Ombi langu asubuhi hii njema na la kila mtu ni utupe hekima vile tumenenewa asubuhi njema. Na ndio tuwe watu wako na maisha marefu, watu watakutumikia vizuri, watu watakuwa watu wa heshima, wanaheshimika katika kila jambo na hali. Kwa hivyo tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi na uendelee kuwa nasi. Tusaidie na utushikilie, utembee nasi. Twaomba tukinyenyekea. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen.